Kwa majina naitwa Neema. Nashukuru Mungu sana kwa fursa hii ambayo amenipea. Na siku ya leo nilitaka nikueleze kuhusu matengano. Unajua Mungu hakushindwa weka watu wawili ama mtu mmoja aishi hapa duniani, sababu Mungu anaweza yote. Lakini Mungu akaona ni vema tuwe wengi, na akaambia Adamu na Eva, akawaambia muzaane na mujaze dunia. So Mungu alikuwa anajua umuhimu ya watu kukua wawili, watatu, yani zaidi ya mmoja. Mungu anaweza kukutanisha na mtu kwa kazi hii ama ingine, labda kwa huduma, labda biashara, kwa njia tu ya hata shuleni. Ndani mwako wewe mwenyewe unajua huyu mtu ni Mungu amefanya nikutane na yeye. Huyu mtu ni mtu wa maana na ni mtu wa baraka. Na mara nyingi Mungu hutukutanisha na watu kwa sababu nzuri sana. Mungu hutukutanisha na watu akiwa na sababu nzuri. Sababu mimi kama sahi nimekutana na watu wengi, lakini wale watu nimekutana na wao, kuna wengine sahi hawako tena katika maisha yangu, wametoweka, wameendelea na safari yao. Mimi mahali pote nimeenda, historia nimesikia. Kuna watu wengine wamenielezea safari zao mpaka hapa wamefika. Watu wengi hukutana vizuri, mnafurahiana, hata unaona mwenzako ni wa baraka sana. Lakini ikifika mahali inabidi mtengane. Juu unajua kila kitu, kila mtu ambaye utakutana naye anaweza kuwa atabaki karibu na wewe, lakini mara nyingi watu wengine tunakutana na wao kazini, wengine makanisani, wengine tumesafiri tunapatana na wao ni kwa muda, na ni muda yenye Mungu mwenyewe alipanga ukutane na huyo mtu juu ya ama wewe usaidike, ama kuna kitu ameweka ndani ya huyo mtu, anataka hiyo kitu kupitia huyo mtu usaidike na hiyo kitu. Na hiyo muda ikiisha, mutatengana na huyo mtu. Hiyo muda ikiisha, utaendelea na safari yako na yeye anaendelea na safari yake. Lakini sisi wanadamu hapo ndio tumekosa hekima kabisa. Juu kama Mungu amefanya mimi na wewe sahi tukutane, ako na sababu. Hiyo muda ikiisha, yani hiyo kazi ulikuja fanya katika maisha yangu ikiisha, itabidi uendelee na safari yako na mimi niendelee na safari yangu. Lakini sisi wanadamu, haswa watoto wa Mungu, tumeshindwa sana kumanage separation. Tumeshindwa kabisa. Unakutana na mtu mmoja anakuwa msaada kwa mwingine, lakini ikifika tu wakati sasa kila mtu ataachana, mwambiane bye, hapo ndio shetani anaingilia. Sijawahi ona watu wenye wamekutana na waachane waseme ni mapenzi ya Mungu. Na wakati walikutana walijua ni mapenzi ya Mungu, lakini wanasahau gisi huyo Mungu mwenye aliwakutanisha, yeye ndiye anajua siku wataachana. Yeye ndiye anajua mwisho ya hiyo relationship. Sijasema relationship zote, kama ya harusi, ya ndoa, hiyo haiwezi isha. Hakuna Mungu azisema ufanye harusi na mtu sahihi na kesho muachane, labda mmoja age, hapo ndio mnaachana, sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini hizo relationship zingine hizo unaweza kutana na mtu mnaachana. Hata ma leaders pia wako na hiyo shida. Ma leaders hawaelewe. Kama wewe ni leader tena uko na vision, hiyo vision yako inaweza fanya Mungu atume watu katika maisha yako, alete watu karibu na wewe ambao watakusaidia, watakushikilia mkono katika hiyo vision. Lakini jukumu yao yenye Mungu alifanya wakuje karibu na wewe ikiisha, itabidi watoe, waende waendelee na safari yao, sababu hiyo mission walikuja fanya katika maisha yako imeisha na ni mapenzi ya Mungu. Lakini sisi haswa watoto wa Mungu tumechukulia separation ni kama ni dhambi, na hakuna mtu anaweza niambia amekutana na mtu na waachane vizuri. Mkiachana mnakuwa maadui. Mkiachana hamtawahi salimiana hata kwa njia. Mkiachana kesho upate huyo mtu mliachana naye kwa njia, hata huwezi msalimia. Na hiyo si mapenzi ya Mungu. Inabidi tuombe Mungu atusaidie kukuwa na jua gisi yeye ndiye alikukutanisha na mtu fulani. Na kama huyo mtu, kama hiyo relationship imefika mwisho, kuelewa venye ni kitu yenye Mungu alianza na sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na mpango wa Mungu, amekubali iishie hapo, amekubali iishie hapo.
Na hiyo tunafaa kukubali hiyo kitu, tunafaa kuwa na hekima na kujua kutengana vizuri. Kama najua huyu mtu Mungu alimweka karibu na mimi, kwa hii muda wote huyu mtu amekuwa baraka, amekuwa baraka. Kama sasa hii imefika tunaachana, si shetani, si sababu ya madhaifu yake, juu kila mtu ako na madhaifu. Kwa kifupi tu nilitaka ongea kuachana, yani kufika mwisho wa safari ya hiyo relationship haimaanishi ugomvi. Mungu anaweza kutuma katika maisha yangu, umekuwa baraka, lakini muda imeisha, ama mimi nimekuwa baraka, muda imeisha, itabidi sasa tuachane na kila mtu endelee na safari yake sawasawa na mpango wa Mungu. Haijamaanisha ugomvi, haijamaanisha kukorofishana, lakini ni mapenzi ya Mungu. Kazi zetu, mahubiri zetu, nyimbo zetu, hata kuna zingine tutorials ziko kwa YouTube, lakini ukitaka watch mahubiri zetu unaandika Projectile Ministries. Ukitaka watch nyimbo zetu unaandika Gentil Muyali. Kwa Facebook tunajiita Projectile Ministries, Google Plus tunajiita Projectile Ministries, Twitter Projectile Ministries,